Okay, madam.
Yes.
Naona uko na furaha kweli kweli.
Yep.
Mtindo wako wa kila siku au ni leo tu kwa sababu umesikia ngumi mpya hiyo?
Ukiacha tu ngumi sagula sagula baadaye, lakini mimi ndo nikogo tu hivyo. Hata ukiniuzi nacheka tu.
Oh, wow.
Nazo nacheka, sina nacheka.
Kwa hata nikikukorofisha sasa hivi utacheka.
Utapata ngumi alafu baadaye nitacheka.
Okay, tupige story mbili tatu kuhusiana na ngumi mpya. Nadhani umesikia.
Yes.
Unazungumziaje ili pambano jipya mjini ukiachana na lile lililopita kipindi kile?
Ili pambano nafikiri litakuwa la kihistoria kwa sababu right now na asilimia nyingi sana Mandonga anaenda kumpiga huyo Kaonewa kutokana those days Mandonga Huyo Kaonewa.
What?
Si tumembatiza leo? Yes, kwa maana hiyo natarajia kwamba kipigo kikubwa sana kwa ajili ya mchimba madini mpya wa wilaya ya Chunya Makongolosi. Kwa hiyo hakaya kijua kutokana that time aliweza kumpiga Mandonga, Mandonga alikuwa hana experience sana. Lakini toka pambano ile alivyopigwa Mandonga, Mandonga kapigana mapambano mengi sana ndani na nje ya nchi. So yani 100% Kaonewa anaenda kuonewa tena.
Ukiniambia Kaonewa of course, sijui aliko huko naye anajipangaje.
Atajijua mwenyewe, sisi tuna mambo yetu, yeye na kwake na sisi tuna ya kwetu mazee. Sisi tuko tunawakilisha mkoa wa Morogoro, tuko hapa. Mandonga ni brother yangu.
Okay, kwa hiyo kama nani kwa Mandonga sasa?
Mandonga mimi ni sister yake, mimi yeye ni kakangu kwa sababu nimeshafanya kazi sana na Mandonga. Kwa mara ya kwanza hapa Chunya Makongolosi nimemleta Mandonga mimi. Yes, kwa hiyo mimi nafanyaga naye kazi sana sana, kwa hiyo namsupport. Ni mtu ambaye namsupport, napenda kazi yake. Kwa hiyo mimi niko hapa kama supporter wa Mandonga. Yes.
Unaonekana umechangamka kwenye huu mchezo, na wewe umo au?
Hapana, bado nitakuwepo tu kama mshereheshaji, nitakuwepo as kama artist, nitakuwako pia vile vile. Lakini pia tunawaambia tu wanachunya mare, tunapenda sana, tunaipenda sana hii wilaya yetu, tunaletea burudani tofauti tofauti. Kwa hiyo msituangushe. Chunya, Matundasi, Itumbi, kuna sehemu inaitwa Sagambi, si Sangimbi, si Sagimbi, si Mayola, si wapi, Mkwajuni. Jamani tujumuike tarehe 25 pale Makongolosi katika uwanja ukumbi wa Mama Mbwana Hall. Kiingilio ni 10,000 kwa 20,000. So jamani karibuni sana, kutakuwa kuna surprise ma artist au ma celeb tofauti tofauti watakuwa wamekuja. Sina maneno mengi zaidi ya kusema kwamba this is DOKII Wenceslaus, karibuni sana.
Wow, Doki, thank you to meet you brother.
Yes.
Brother, brother. Sauti yako na namna ulivyo inaonekana ni mtu kweli wa masumbwi. Bwana, bila kukosea kwenda direct tu moja kwa moja, umesimama kama promoter kwenye hii game, right?
Yes.
Hongera sana. Ulifikiria nini kuwakutanisha hawa jamaa wawili kwa mara nyingine?
Nilichokifikiri kwanza, wao wenyewe walikuwa wanakimbiana siku zote. Unajua ukikutana na Mandonga anasema namtaka Kaoneka, ukikutana na Kaoneka anasema namtaka Mandonga. Nikasema mimi nipo katikati, hawa watu natakiwa kukutana. Kwa nini wanavimbiana pembeni pembeni? Nikafanya mawasiliano nao, wamekuja. Sasa hapa ni vitasa mwanzo mwisho. Mandonga analipiza usiku wa kisasi tarehe 25. Kwa naye Shabani Kaoneka hataki kuwa mnyonge, naye anataka kuwa bingwa vile vile, aendeleze yeye mwenyewe mipango yake ile ya kusema kwamba nimemchapa Mandonga. Sasa mimi nimeleta burudani kwenye wilaya yangu kwa sababu sasa ni mkazi wa wilaya hii. Unapozungumzia Zugo, Zugo ni kubwa sana, lakini sasa hivi ni mkazi wa Chunya. Kwa hiyo nimeleta masumbwi nikiwa kama mwana masumbwi na mimi. Kwa hiyo nimeleta masumbwi ili wilaya yetu izidi kukua. Yes.
Okay, target yako ni kubwa sana sana sana, na of course unahitaji hongera zako. Bila kukosea kwa hapa I can guess wewe ndo promoter mkubwa ambaye umefanya jambo kubwa kwa kiasi hichi kuliko mtu yeyote yule ambaye amefanya hivyo.
Ya, naweza nikasema ndio, lakini huenda wapo wakubwa zaidi yangu. Mimi najikongoja, nashukuru Mungu. Brother yangu ametoka kuzungumza hapa, Mbasha amenipa support kubwa sana. Kwa hiyo nipende sana kumshukuru. Na pia wanachunya niwaambie kitu. Hii tumeanza, huu ni mwanzo, watakutana na ngumi mchomoko. Nimemsikia Mandonga ametangaza ngumi yake leo.
Ngumi mpya.
Ngumi mpya inaitwa ngumi ya Sagura Sagura. Sijui inakuaje hiyo ngumi. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe anajua hiyo ngumi inakuaje, okay, ngoja tusubirie hiyo siku tukaione hiyo ngumi.
Yeah.
Okay, una mengi ya kuzungumza, lakini leo twende main to the point. Unazungumza nini kwa mashabiki wa ngumi hususan kwenye mchezo wa tarehe 25?
Ya, mimi nipende kuwaomba wadau wote wa ngumi wanaopenda michezo ya ngumi, asilimia kubwa nilikuwa naona watu wanapenda kwenda kuangalia Azam TV. Leo hii ngumi imekuja kwenye wilaya ya Chunya. Kwa hiyo kumbi za TV zitakuwa tena hazina njia. Njia sahihi ni kufika Makongorosi kwa Mambwana, waje waone live ngumi live. Sawa, waje waione ngumi mpya iliyotangazwa. Sawa, ngumi ya Sagula Sagula ipo pale, ngumi ya madini hiyo inaitwa ngumi ya Sagula Sagula ya madini iko pale Makongorosi. Kwa hiyo niwaombe wajitokeze kwa wingi, waliokuwepo Mbeya wafike Chunya, waliokuwepo Chunya hapa hapa wafike Makongorosi, waliokuwepo Makongorosi, Mwaoga, Mkwajuni, Mbangala, Saza, Itumbi, Matondo, Matundasi, yani wote wafike, waje waone burudani, waone raza ya vitasa, sio wakae kuangalia kwenye TV. Leo hii imekuja, walikuwa wanashindwa kwenda Dar es Salaam kuangalia, wanashindwa kwenda Morogoro kuangalia, leo imewafuata wenyewe raza ya ngumi, waje waione, waje kwa wingi. Yes.
Asante sana, nadhani kwa hapa tulipofikia, nadhani inatosha kwa hayo ambayo ni machache ulioeleza. Nadhani kila mtu atakuwa ameelewa. Karibu sana for the best interview.
Asante sana, nashukuru sana. Zugo.
Bwana, nadhani Shabani Kaoneka, umeonewa, sijui mimi sitaki kusema, nimekoti kwamba umeonewa. Sasa utaonewa au utakubali? Suni na kutafuta huko uliko, nije ni na wewe nikusikilize, una lipi la kuzungumza? This is SBI TV, tuna kuconnect na matukio bora kama haya. Welcome for the best interview.